Bila shaka pokea salamu zangu mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tunapatana kwenye show ya Hapa Kazi Tu. Ni show inakujia mwendo wa saa 2 kila siku ya Jumanne, hiyo ni Tuesday, hapa ndani ya Look Up TV. Vile vile mpenzi mtazamaji, hii leo tumeganda katika mtaa wa Dagoretti na ubunge la Dagoretti, mtaa wa City, kutafuta mwanamke anayefanya kazi ambayo tutapata kujua mwendo sio kwa mrefu, lakini halikadhalika mpenzi mtazamaji, ganda nasi, tumeanza show rasmi. Jina langu ni Moses Okech. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya show ya Hapa Kazi Tu, na hii leo tuko ndani ya Dagoretti, mtaa wa Satellite along Ngotho Road. Vile vile tumekuja kuangalia story ya Caro, anafanya kazi gani? Kazi ya kufua. Hii ni kazi ya aina gani? Unajua watu wanasema, hey, tuko na washing machine lakini kuna jamaa anafua. Wacha takuja kusikiza story hii ya Caro anayefanya kazi ya kufua ndani ya Hapa Kazi Tu. Ikumbuke kwamba Hapa Kazi inakujia mwendo wa saa 2 usiku kila siku ya Jumanne. Ganda nasi tukianza mazungumzo yetu ya kwanza na Caro. Shukran sana, asante sana. Ndio. Semaje Caro?
Mzuri.
Shukran sana kwa kukubali kuzungumza nasi. Nimefurahi umetukaribisha hapa home. Tumekuja kujua story yako na vile unapiga bizi yako kwa hii show ya Hapa Kazi Tu. Hebu nieleze story yako tu ya kufua, story yako tu ya kufua.
Okay, nilichagua kufua kwa maana niliona watu wengi wapendi hii kazi kwa sababu watu wengine huwa wanaidharau, wanaona si kazi ya maana, but kwangu naona iko tu sawa. Kwa sababu watu wengine hawaipendi, wanaona ni kama ni kazi ya madharau, lakini ni kazi tu kama zile zingine.
Sasa mimi nikusaidie kukamua ama utapambana tu na mambo yako?
Unaweza nisaidia? Yaani nimalize haraka, si unaona ni mingi.
Si ndio? Wa, maji ni baridi. Si ndio? So kuna time una feel hauwezi changamka ama una feel mzee leo kazi haiwezi jipa. Ushaamka na maamuzi zako?
Kuna wakati saa zingine huwa naamka na mood. But inabidi tu nifanye kwa sababu sina otherwise.
Lakini si ati hiyo siku kuna kazi utaachana nayo because umeamka na maamuzi zako.
Siwezi achana nayo.
Hizi tunaweka wapi? Bam. Weke hapa. So wakati tuseme sasa mtu amekupigia simu anataka ukuje upige kazi. Lakini wewe hiyo siku una feel ai manze mikono hazitaki. Una feel aje?
Nafikiria vile nitasomesha watoto, vile nitalipa rent, vile nitawanunulia chakula, na vile nitajiendelesha kimaisha. Huwa nafikiria saa zingine niache, saa zingine nifanye, but narudi naona hata nikiacha watoto wangu watakula aje. Kwanza hakuna kazi ingine kwa saa hii.
Tunaendelea kuzungumza na Caro, na basi baada ya kufua nguo za kwanza anaelekea chumbani na kuchukua pegs ili kuanika nguo zake kwenye kamba kwa ustaarabu. Kisha tunaendelea na mazungumzo yetu. Anza kupata recommendations, watu wanasema hebu nitie yule jamaa alikufulia. Ulikuwa una feel aje hiyo time sasa?
Nilikuwa na feel vizuri kwa sababu si kawaida. Mtu akikuitia kazi akuite tena. Sasa nikajua kazi yangu ni mzuri.
Ndio. Hapo awali ulikuwa unajua kazi yako inaweza pata recommendations?
Nilikuwa najiamini, lakini unajua kwa kazi yako wewe unaweza ipenda, but mtu mwingine anaweza kosa kuipenda.
Kwa hivyo tuko mtaa wa Dagoretti, hizi place za hapa ni Ngotho Road, sio?
Ngotho
Hapa Ngotho Road. Si watu wengi wanafanya kazi ya kufulia watu, si ndio? Watu wengi wanafanya hapa tuseme tu Dago, si ndio? Competition imekuwaje? Una feel kama the competition is high on you?
Iko high.
Aje?
Iko high kwa sababu nini? Watu wenye wanatafuta hii kazi ni wengi, Watu wenye wako idle kwa saa hii ni wengi, cause vile corona ilitokea, watu wengi wali lose kazi.
Kazi. Kweli.
Sasa mtu akikuita, at least unamfanyia kazi mzuri ndio tena next time akuite. So mtu jaribu kumaintain kazi yake.
Unajua hapo kusema kwa kazi nzuri hapo, kuna watu wanataka tu kufua alafu then bora tu pesa ikam. Yetu wanajua pia, wanajua wenyewe hawajafanya kazi nzuri. Si ndio? So nini na kumotivate, nini na kupush useme mi lazima hata kama ni pesa kidogo lazima tu niwajibike, lazima nipige tu hii kazi yangu.
Hebu rudia kidogo.
Oh, kuna watu ambao wanafanya the same kazi yenye unafanya. Lakini hao wana feel wacha tu mimi nichangamke nipate do yangu tu siku iishe. Lakini wewe kama Caro sasa, nini na kudrive sana useme tu mimi hata kama ni pesa kidogo wacha nipige, mwenye amenipatia kazi afurahie?
Kwa mfano, mtu akiniita nimfulie, huwa nafua namaliza, nguo zikikauka, namkunjia, nampangia vizuri vile nakunja hapa saa hii. Yaani nawacha tu na advertise kazi yangu yani. Nikimaliza kufua, nakunja, namtengenezea tu kazi mzuri.
Nini nafanya hauwezi sema tu mi bora pesa itoke?
Hapana, na maintain kazi yangu.
Si ndio? Unajiamini unafanya kazi safi.
Nafanya kazi safi.
How long sasa umefanya?
For 3 years.
For 3 years.
Yeah.
3 years tangu COVID ianze, si ndio? Umesema COVID ndio ilifanya kazi yako ikaharibika, ukaingia kwa kazi nyingine. Si ndio? Kwa hii kazi unayofanya, challenges gani unapitia sana sana kwa hii biz?
Challenges zenye huwa napitia, unaweza enda kwa mtu akutolee nguo zenye hata haifai ufue, nguo za aibu. Tuseme kama kwa mfano nguo za ndani, nguo mingi, nguo chafu sana. Hizo ndio challenges mi hupata. Cause anaweza kutolea kama nguo za ndani, umwambie huwa hufui hizi nguo za ndani, but yeye anakuforce. So unaona tu cause huna otherwise, wacha tu nifue, at least kumaintain kazi yangu.
Hujafikiria story ya principle, yani kukua tu na wewe you mark your words. Seme hapana, hata kama ni pesa wacha ikae.
You can mark your words, but unapata situation inakuforce, unakosa kumark hizo words zako. Cause unaona nikilose sitapata tena. Sasa inabidi tu ufanye.
Uko na challenges zingine?
Challenges ziko.
Kwa hii tu hii biz yako tu.
Yeah, challenges ziko. Unaweza enda, mtu akuongeleshe vibaya, ama akutolee manguo, mshindane kwa bei ya kulipa. Unaona, unaweza mwambia nataka, kwa mfano hizi, umwambie nataka 500, na yeye akuambie sina 500, niko na 300. Uone mna argue. Unaona badala tu niende ni lose hiyo 300, wacha tu nifanye. Hizo ndio challenges. Kuna mtu mwenye unaweza enda kufulia, hataki kukusikiliza. Anakuambia ni hii pesa ndio nakupea na ni hii na siongezi. So you better choose ufanye ama ukose kufanya. Sasa unaona tu badala nikose kufanya, wacha tu nifanye.
Story ya distance kutoka hapa mtaani, maybe hauna fare na maybe hiyo place unaenda ni mbali.
Pia hiyo ni challenge, cause mtu anaweza kuambia nimepewa namba yako na mtu fulani, ameniambia unafanya kazi mzuri, kuja. Na saa hizo huna fare. Itabidi utoke kwa nyumba mapema. Saa zingine hata mi huenda, mara mingi huwa naenda Westland, Lavington, mi huenda. Saa zingine mtu anakuita huna fare. Itabidi utoke kwa nyumba mapema.
So kuna hii difference ya watu wa hizo side zingine, si ndio? Ya tuseme mabambe, lakini hao watu wa local, both hao wote bado ni customers wako. Ushai feel kuna differences kuwafanyia kazi?
Yeah, very big difference. Watu wa mtaa malipo yao iko juu. Watu wa Lavington malipo yao iko sawa. Sio kila mmoja, but at least huko.
Aha.
Cause wa hapa mtaa anaweza kuambia ni pesa fulani na atakwama tu kwa hiyo.
Aha.
But come Lavington anaweza bargain ama mnaweza negotiate. Lakini hapa Mtu anasema ni hiyo na ni hiyo na ni hiyo, na anakoma hapo.
Kama hutaki uache.
Kama hutaki uache.
Kweli. So history ya dry cleaners. So unajua kuna dry cleaners of course the other side, si ndio? Lakini kuna wale ambao hawezi pia pata dry cleaners, si ndio? Hawa wanafeel aje tuseme sasa hizo side zingine. Mbona tuite mtu wa kufua na yetu we can use the washing machines?
Kuna wenye hawana hiyo uwezo, so inabidi tu waniite ama waite mwingine, cause hiyo uwezo hawana.
Mtaani ushaipokea maybe watu wana feel sasa wewe unafanya kazi gani? Maybe watu wana madharau hivi, wanashindwa wewe sasa. Hata wamama wenzako.
Kuna wenye huwa wananidharau, wanasema hii kazi si kazi mzuri. But mi najua kenye na benefit kutoka kwao, sioni kama ni mbaya. But wengi wanaidharau. Wanadharau wamama wa kufua, wanaona ni watu hohehahe, hawana mwelekeo. But mi najua ni nini na gain.
Your best client mwenye ushaipata alikuwa nani? Ama unaweza nielezea about your best client mwenye ushai feel nilifanya hii kazi na nilibambika.
Ni mtu mwenye sikuwa najua, akaniconnect na yeye akanipigia, nikaenda. By the way alikuwa, she was the best. Cause nilimwambia sijui penye unaishi, akatuma mtu wa boda, akanichukua from here, akanipeleka mpaka kwa mlango yake. Kuingia, kitu ya kwanza, mapokele, vile tu alinipokea, nilishukuru. Niliingia, akaniambia feel free, akanipatia chai, nikakunywa. After chai akaniambia ndio hizo nguo. By the way nguo zilikuwa zimekunjwa smart, hata ungesema ni chafu.
Wow.
Nikafua, sikukaa muda mrefu sana. Kumaliza kufua akaniuliza ni how much, hakuniuliza bei before nianze, aliniuliza after. Nikamaliza, ambapo mi huprefer hivyo.
Haukushangaa, nimdanganye ama nimwambie?
Mtu anakuambia fanya tu kazi, by the way after kazi utaniambia ni how much, kuliko mwenye ana charge na hata kazi hujafanya.
Hujaona.
At least aliona kazi yangu akaona ni poa, ndiye akaniuliza ni how much.
Kweli.
So nikamwambia, kumwambia akanilipa pesa yenye tulielewana. After kunilipa hiyo pesa, alirudi akaenda kwa cupboard yake, akanitolea shopping. Pesa, yani ungepiga hesabu na hii wakati wa corona, ilipita hata pesa yenye alinilipa.
Kweli.
She was the best.
Indeed she was the best, ndio? Unaweza penda kupata maclients kama hao tena? Si ndio?
Eh, nikipata kama watatu I'm okay.
Kwa hivyo kweli. Na ningependa uangalie hiyo kamera uambie watu wakitaka kupata services zako kama Caro wafulie, kuja wafanyie kazi ya kufua na 1 2 3 pale nyumbani, wanakupata vipi?
Okay, my name is Caro. Ukitaka services zangu za that is za kufua ama hata usafi kwa nyumba, namba yangu ni 0719 842 873.
Mzarudia?
Okay, namba yangu ni 0719 842 873. Caro.
Kweli.
Kufua.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa. Pokea simu. Titin, titin. Salale, mambo mazuri hapa. Baada ya Caro kusema nambari zake za simu, simu yake inaita, lakini sikujishughulisha zaidi ila tupige kazi. So in a day unaweza fua for how long?
Inategemea na manguo.
Aha.
Kama ni kidogo naweza fulia kama watu wawili. Inategemea tu na nguo.
Unajua sisi kama maboys kuinama hiyo time yote jo. Wewe unatoa wapi nguvu?
Niseme tu ni nguvu ya Mungu. Neema tu ya Mungu.
Si ndio? Hakuna kitu kingine tutaweza sema.
Jikaza tu.
Noma noma.
Huwa najikaza tu. Inabidi tu nichangamke.
Juu niko
Cause naonanga nisipoenda atatafuta mtu mwingine na maybe huyo mtu ako na shida kuliko yangu aninyang'anye. Na mtu mwingine akishachukua ni hivyo.
Kweli. Si ndio?
Sitaipata tena.
Naam, leo crew mzima ya Hapa Kazi Tu imefunga kazi kwa Caro.
anayeamini kuwa taji yake ipo kwenye mikono yake. Kwa kweli hatukukosea tuliposema ajira ni wewe na kazi ni nuru tu ya ajira yako. Cheki basi, twende kwa ground tupate maoni ya Wakenya kuhusu kazi hii ya kufua nguo.
Mimi naitwa Collins kutoka Kawangware na nimeona matajiri wengi sana wananyanyasa sisi mahasala. Kama wamama wa kufua nguo anapewa mpaka panti, wamama wenyewe hata innerwear wanaume wanatoa, wanapewa wamama wa kuosha nguo wanaosha. Na hiyo ni tabia mbaya sana. Kulingana na sisi kama Waluhya, kuoshea mwanaume mwingine mwenye sio bibi yako panti, hiyo ni makosa. Na serikali inafaa iangalie hao wamama sana na iangalie sisi kama mahasala wa Kawangware. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Huyu mwingine hapa pia na maoni yake.
Oh, kwa majina naitwa Benslav, mkaaji wa Kawangware. Enyewe hii hustle yetu nayo ni hustle ngumu. Kuchukua mtu kukufanyia kazi, ni mtu huwa amejitolea, lakini kujitolea kwake tusiingishe ndani madharau. Mimi naweza chukua mtu anifulie nguo, lakini siwezi mpea nguo zangu za ndani anifulie, sababu hiyo ni jukumu langu na hiyo ni nguo yangu ya siri ambayo haistahili bibi ya mtu ama msichana wa mtu afanyie mzaha kwamba ananifulia. Na hiyo ndio kitu naweza himiza mtu yoyote yule ambaye anachukua mtu kumfanyia kazi aangalie, kwa sababu huyu ni binadamu kama yeye. Ule ni uchafu wako, unafaa ujue vile utakavyofanya wewe mwenyewe.
Kumbuka kwamba hawa watu hawana kazi ingine, hawana kazi ingine yote ya kufanya, lakini akikataa kufua nguo kama hizi atakosa hiyo pesa, atakosa hiyo kazi. Unaona vipi? Aendelee tu nayo ama sukumane nayo?
Kukosa kazi ni tuseme yani kama hapo ni kutafuta mapato, ndio hatukatai, lakini kazi kama hiyo inafaa pia utakapopea mtu kazi kama hiyo akufanyie, inafaa uangalie ni kitu gani anafaa kufanyie. Kuna kazi mingi sana za nyumba mtu anaweza fanya, kuosha vyombo, kuosha nyumba, kuosha mashiti, kukupangusia kila kitu, lakini kitu kama hiyo haistahili.
Mi naona iko sawa juu some of them wanahitaji hizo do, so wanafaa tu, unaweza fulia mtu ndio apate do, hawana option, so iko sawa. I'm fine.
Na kwa wale ambao wanapea hawa wafanyikazi maybe nguo za ndani, what is your view on that?
Oh, hapo wasiwanyanyase hivyo, hizo nguo za ndani inafaa wajifulie, so hiyo ni mbaya, but ni watu pia, so wanafaa kuwapatia.
Ushaita mtu akufulie?
Yes, nimeita, nimefanyiwa kazi. Yani,
Kwa hivyo unahisi vipi kazi hao wenye wanafanya kazi hiyo?
kwanza nataka niseme kazi ni kazi na hakuna kazi ambayo inafaa kudharauliwa. Kila mtu ako na haki. Na kadri ya uwezo wako, ukipata chance ya kwamba unaweza earn a living from something, then it's good you can do it. Yes.
Kwa hivyo unaweza washauri wale wanawake ambao wako kule nje ambao wanafanya kazi hii, unaweza washauri nini?
Anataka kuambia wasi lose hope na maisha, waendelee kutia bidii, ya at the end watafanikiwa.
Maana kazi ni kazi, sababu ina depend if you're idle, you can do it for you to earn maybe your living, because those who are doing it, that's what they do for them to earn whatever they are doing.
Kwa majina naitwa Ford ama ukipenda naitwa DJ Ford na located hapa Amboseli. Mimi ni mfanya boda boda. Kulingana na hiyo kazi ya mama anafanya kufulia watu manguo, naweza sema hiyo kazi ni ngumu sana. Ukipata mwanamke amejitolea kufanya kazi kama hiyo, si kwa upendo wake, ni ile tu hali ya maisha venye na at least the end of the day apate kitu kwa mfuko. Sawa, unapata saa zingine pia iko na changamoto kidogo. Unapata saa zingine mtu amemuita amfulie nguo na amlipi pesa venye alikuwa ameagree, ama upate mwingine amemuita, unapata lengo lake kuu si ati kumfulia nguo, ni kutaka kumtumia kimapenzi, na ambapo si poa. Juu unafaa ukiita mwanamke akufulie nguo, juu ako kazi anatafuta, anatafutia watoto wake labda, anatafuta majukumu yake. Just do the way I agree with him. Unaona? Usikuje akufanyie kazi alafu baadaye umgeuke umwambie mambo ya mapenzi juu yeye lengo lake halikuwa hilo, lengo lake ni pesa, akufanyie kazi, umpee chake, aende.
Aya, nieleze jina lako alafu utuambie.
Mimi ni Dorcas na mimi ni mama nafuanga. Unaweza chukuliwa na mdosi akupeleke kwa nyumba yake, akupee kazi. Saa zingine kazi yenyewe ukiangalia sio mzuri vile. Ukifika kwa nyumba yake unakaa wewe kama wewe sio mtu. Nakufanyisha kazi hata na njaa. Haya, ukimaliza kazi malipo tena inakuwa shida na mmekuwa mmeelewana. Sasa hapa tunaonanga kama tuko na shida na hatuna mwenye anaweza kusaidia. Tunapitia shida mingi sana.
Kabisa. Kwa hivyo hii kazi ni nzuri ama ni mbaya kwa maoni yako?
Hii kazi si mzuri vile, sababu tunapitianga shida. Ni shida sana.
Shida kama zipi mnapitia?
Shida upande wa malipo, unapewa kazi mingi na pesa ni kidogo. Ukilalamika ni matusi. Yeah. Sasa naona kwangu mimi sio mzuri vile. Mpaka unatamani vile unaweza pata kazi mzuri lakini unashindwa.
Hebu nieleze kuhusu wale ambao wanapatiwa nguo mbaya mbaya wafue.
Ya, unaweza patiwa hata nguo ya yenye haifai ya stahili hata ya ndani ufue. Akipata umechukua umeweka ndani, umeweka kando, hapa sasa ni shida. Nakwambia fua, tunafuanga yako fua. Sasa hapo naona ni sionangi kama ni mzuri vile.
Mnatazama hapa tu ni kazi. Mi hufanya kazi ya kufua. Mkinihitaji mnaweza piga 0719 842 873 na mtafurahia kazi yangu.
Ninatazama Hapa Kazi Tu.
Mnatazama Hapa Kazi Tu.
Asante sana, kila mtu na kazi yake, si ndio? Asante sana, inshallah man. Haya.
Natazama Hapa Kazi Tu.
Rudia tena.
Natazama Hapa Kazi Tu ama?
Asante.
Natazama Hapa Kazi Tu.
Kabisa, asante sana.
Unatazama Hapa Kazi Tu.
Asante sana. Thank you so much. Big up to the hustle. Naam, sisemi wala siongezi kitu ila yamefika nyumbani. Kwa kweli hii ni awamu ya Hapa Kazi Tu na kipindi kinachokujia mwendo wa saa 2 usiku kila siku ya Jumanne. Mpenzi mtazamaji, tupatane wiki ijayo majaliwa. Leo tumeangazia story ya Caro, pengine huenda ikawa ni siku yako. Awamu nyingine tutapatana. Jina langu ni Moses Okech. Kumbuka, ajira ni mimi na kazi ni nuru tu ya ajira yangu. Asante sana.